الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Bu Bilal, benim arkadaşım biliyor musun?
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Duydun mu? Bilal, evet o.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك أين محبتي؟ يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تقويني. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإسلام والإيمان، jambo la kwanza kabisa nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani yoyote ambaye hakuwa tayari kumcha Mola wake, basi mtu huyu atambue yupo katika hasara kubwa. Ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ama mawdhu'u khutbatina al-yawm, ama mawdhu'i ya khutba yetu ya leo biidhni ar-Rahman, inwanuha yaqul Hadha akhtaru min as-sahir, huyu ndiyo kiumbe hatari kuliko mchawi. Man huwa hadha almujrimu alkhatir sahibu ash-sharri almustatir, ni nani huyu? Kiumbe ambaye ni muovu hatari, mwenye shari yenye kuenea kwa kasi. Almujrim alkhatir. Ikhwata alislami waliman, huwa kadhabun ashir. Satalamuna man alkadhabu alashir, ni muongo mwenye kibri. Mutamjua leo ni nani huyo muongo mwenye kibri. Akhtar min as-sahir, ni hatari kuliko mchawi. Innahu, hakika si mwingine, annamam. Wama adraka man nammam, ni namamu. Ikhwata lislami wal iman, ni kipi kitakujuza kwamba huyo ni namam? Annamamu ikhwata lislam huwa ni yule ambaye yanqulu lkalam baina nnas lisharri walfasad, ni yule ambaye anayechukua maneno huku na kuyapeleka huku, lengo lake kubwa ni kwa ajili ya shari na kuharibu mambo baina ya watu. Wa hadha haram bilkitabi wassunna, na jambo hili, kitendo hichi ni haramu kama ilivyothibiti katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, annamamu sahibu namima. Namam ni yule ambaye mwenye kazi ya kuchukua maneno kupeleka huku na huku kwa ajili ya kuharibu. Wanamima kabiratun min kabairi dhunub wa adhimatun min al'adhaim. Namima, ikhwata alislami wal iman, ni dhambi katika madhambi makubwa kabisa. Wadaun adhimun fil mujtama, na ni gonjwa hatari kubwa katika jamii zetu tunazoishi. Annamima tadullu ala nafsin saqima, namima ndugu zangu inajulisha kuhusiana na nafsi chafu mbovu. Wa khuluqun laima, na tabia ambayo ni mbaya chafu kabisa. La yardaha Allahu jalla fi ula, tabia hiyo hairidhi Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, annamam, huyu mtu ambaye ni mbea, saibu tafriq, ni chuma hichi, mwamba huyu wa kutenganisha watu, wa ifsadi ahli al-iman, na kuwafanyia uharibifu watu wenye imani zao. Kam qutti'at min al-arham, wangapi katika watu ndugu wametengana bisababi hadha ar-rajul, kwa sababu ya mtu huyu ambaye ni hatari. Wa kam udhiba min al-madhlumin, wangapi wameadhibiwa kutokana na huyu mtu kwa sababu ya kudhulumiwa wao, wameadhibiwa adhabu kali imeyapata kwa sababu ya mtu mbea. Wa kam fakkakat min albuyut, nyumba ngapi zimeharibika, nyumba ngapi zimetengana, mtu na mke wake wamevunja ndoa, bisababi namima, kwa sababu ya umbea wa huyu mtu. Ikhwata alislami wal iman, umbea umekisiri, umekuwa ni ubuyu na ni upuuzi mkubwa kabisa. Umbea umekuwa sasa hivi kuna chama cha wambea, mpaka majina wanajipa majina mbalimbali. Ukiingia kwenye mitandao kuna baadhi ya watu wanaitwa majina fulani kwa sababu ni mabingwa wa umbea. Ataalamuna anna an-nammam, hivi mnajua ndugu zangu, hakika mbea rasulu Iblis, ni mjumbe wa Iblis. Yufarriqu baina an-nas, anatenganisha watu.
Wayusabbibu aladawa baina nnas, anasababisha uadui. Mbea, shetani kabisa huyu. Isma'u min habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni kutoka kwa Mtume Muhammad, anatuthibitishia ya kwamba mbea ni mjumbe wa Iblis. Akhraja al-Imamu Muslim, amepokea hadithi sahihi kabisa al-Imamu Muslim, hadithi nambari 3813. Yaqulu alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammad ambaye la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matashi na matamanio ya nafsi yake. Yaqul inna iblisa yadau arshahu ala alma, hakika Ibilisi anaweka arshi yake katika maji. Thumma yab'athu sarayah, kisha anatuma wafanyakazi wake kikosi maalumu. Faadnahum minhu manzila, na yule ambaye mwenye nafasi, daraja, cheo cha chini kabisa, a'dhamuhum fitna, ni yule ambaye mwenye fitna kubwa kabisa. Walakin a'lahum minhu manzila, mwenye nafasi kubwa, cheo kikubwa, hadha ar-rajul, mtu huyu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, ameeleza katika hadithi, mtu huyu yajiu ahaduhum, anakwenda mmoja wao katika kikosi hicho, anaelekea kwa shaitan, fayaqul, na anasema ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, sijafanya kazi nyingine isipokuwa kazi niliyoifanya mpaka nimewatenganisha baina ya yeye na mke wake. Shaitan huyu Ibilisi anamsogeza karibu yake, fayaqul, anamwambia ni'ma ant, wewe umefanya kazi nzuri kabisa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Annamam sadiqu Iblis wa sa'iduhu al-ayman, mbea ndiyo rafiki wa Iblis na ndiyo msaidizi wake wa mwanzo kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ikiwa una sifa ya umbea, ikiwa wewe ni mbea, tambua wewe ni rafiki wa Ibilisi na ndiye mfanyakazi wa Ibilisi. Qala ash-sha'ir, man namma fi an-nasi lam tu'man aqaribuhu ala as-sadiqi wa lam tu'man afa'ihi kas-sayli bil-layli la yadri bihi ahadun min aina jaa wa min aina ya'tihi. Man namma fi nnasi lam tu'man aqaribuhu, yeyote atakayetia umbea kwa watu hatosalimika na shari za umbea wake. Yeyote atakayetia umbea kwa wenzake atambue shari za umbea huo, hatosalimika nazo. Ala sadiqi, kwa rafiki huyo wa kwake aliyemwambia. Walam tu'man afaihi, atambua na yeye pia wote hawatosalimika kutokana na matatizo na majanga sumu ya umbea huo. Kasail, mshairi huyu akapiga mfano kasaili billail, mfano wake ni mafuriko usiku. La yadri bihi ahadun, hakuna yoyote anayejua mafuriko usiku kwamba yameingia. Min aina jaa wa min aina yatihi, wapi yametokea na wapi yanakwenda. Ukipeleka umbea hutojua wapi utaelekea na wapi utarudi umbea huo. Annamamu ikhwata lislami wal iman, mbea fasiqun wa aduwun, mbea ni fasik na ni adui, aduwun lil jamaa, ni adui wa umoja, wa aduwun ulfa, na ni adui wa mapenzi aliyoiweka Allah, wa mufsidun lil umma, na ni muharibifu wa jamii iliyotuzunguka. Isma'u madha qala Allah, Sikiliza vizuri nini anasema Allah. Yaqulu Allahu jalla fi ula fi surati Hujurat, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio muamini Allah, in jaakum fasiq binaba'in, atakapokujieni fasiq na taarifa yoyote, fatabayanu, ichunguzeni hiyo taarifa muliyopewa. Antusibu qauman bijahala, wasije wakapatwa watu na matatizo, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ikaja watu wakaanza kujuta. Limadha? Kwa nini watu wajute ndugu zangu? Kwa nini watu wajute kwa taarifa ya umbea? Lianna namama, kwa sababu huyu mbea akhtar min ash-shaytan wa akhtar min as-sahir, lianna ash-shaytana in ista'adhta minhu khanas, kwa sababu shaitan ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim anakimbia mwendo wa kasi. Walakinna an-namama in ista'adhta minhu fala yakhnusu, hawezi kuchomoka huyu bilisti'adha. Mbea hachomoki ndugu zangu katika iman. La taqbalanna namimatan bullightaha, musikubali umbea mtakaopewa. Watahfadhanna min alladhi ambakaha, mukamuhifadhi yule ambaye ametoa umbea. Inna alladhi ahda ilayka namima, hakika yule ambaye amekupa umbea, sayanumu anka, atafanya umbea bimithliha qad hakaha, mfano wa ule umbea aliyokupa atakufanyia na wewe. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, usikum marratan thaniya bitaqwa Allah, na wahusia kwa mara nyingine tena kumcha Allah. La taqbalanna namimatan bullightaha wa tahfadhanna man alladhi anbakaha, inna alladhi ahda ilayka namima sayanummu anka bimithliha kad hakaha. Mbea ndugu zangu katika iman ni mtu mbaya sana. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuthibitishia anna namama shiraru ibadi rrahman, ni katika viumbe wa shari ni mbea. An Salama ibn Yazid, kutoka kwa Salama ibn Yazid yaqul yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bikhiyarikum, hivi nisiwajuze mbora wenu nyinyi ni nani? Masahaba wakasema qalu bala ya Rasul Allah, tuambie ewe Mtume wa Allah, ni nani huyo mbora? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, khiyaru ibadillah, bora katika waja wa Allah, alladhina idha ruu dhukira Allah, ni wale ambao wanaofikwa na mambo ya utiifu wanamtaja Allah. Wa shiraru ibadillah, na wabaya katika waja wa Allah, almashauna bin namima, Ni wale ambao wanaeneza umbea. Atarda an takuna mab'utha ash-shaytan, hivyo unaridhika wewe kuwa ni mtumishi wa shaitani? Atarda an takuna shiraru ibadi rrahman, hivi unaridhika wewe kuwa ni kiumbe wa shari wa Allah? Ikhwata alislami wal iman, annamima wannamam mufsid wa shar, ni mambo yanayoharibu na ni shari kubwa. Namalizia khutba yangu kwa kisa adhima, kisa kizito kabisa. Dhakara al-Imam adh-Dhahabi fi kitabihi al-Kabair, ametaja al-Imam adh-Dhahabi kisa hichi katika kitabu chake Al-Kabair, ukurasa wa 130. An Hammad ibn Salama, kutoka kwa Hammad rahimahullah, yaqul, anasema anna rajulan, hakika mtu mmoja, baa ghulama, alimuuza mtu huyu, mtu alimuuza kijana, wa huwa yunadi, alimuuza kijana aliyakuwa anampigia debe, anauza kijana anapiga debe. Laisa fihi aibun, kijana huyu nayemuuza hana kasoro yoyote. Fajaa rajulun faarada hadha alghulam, mtu mmoja akaja akamtaka kijana huyu. Faqala hadha arrajul, mtu huyu anayeuza kijana huyu akamwambia, laisa fihi aibun, hana kasoro huyu, illa annahu nammam, isipokuwa kijana huyu ni mbea kweli kweli. Huyu mtu anayetaka kumnunua, faqala lahu fahadha aib awalaysa hadha aibun, je, hii ndiyo kasoro? Faqala la ba's, hakuna tatizo, niuzie. Innama ana la uriduhu sadiqan walakin uriduhu khadiman, simtaki huyu kijana isipokuwa namtaka akawe mtumishi na asiende akawe ni rafiki yangu. Fashtarahu bithamanin zahid, akamnunua kwa gharama ambayo ni ya chini kabisa. Warajaa ila zawjatihi masruran, akarudi naye nyumbani hali ya kuwa ana furaha ya kutosha kabisa kwa mke wake. Famakatha indahu ayyam, mtu huyu akakaa kwa yule aliyemnunua masiku machache. Baada ya kukaa katika nyumba hiyo, na aliyekuwa alipewa taarifa, illa annahu nammam, huyo ni mbea. Faqala alghulam, huyu kijana akasema kumwambia nani? Lizaujati sayyidihi, akasema kumwambia mke wa yule bosi wake. Faqala lahu, akaenda kumwambia huyu kijana. Faqala laha, akasema kumwambia mke wa bosi wake, ataalamin anna zawjaki la yuhibbuk, hivi unajua wewe mume wako hakupendi. Wayuridu an yatazawaja alaik, anataka aoe mke mwingine. Mwanamke baada ya kupata taarifa hii, na mnajua wanawake kazi yao wapungufu wa dini na akli, akapewa taarifa, ataalamina anna zawjak la yuhibbuk wa yuridu an yatazawaja alaik, hakupendi mume wako na anataka kuoa mke mwingine. Mwanamke akapaniki. Baada ya kupaniki, Faqala hadha ar-rajul al-ghulam, huyu kijana akamwambia, in aradti an yatif alaik wa yatruka ma azam zawjak, ukitaka nitulize na aache mume wako aliyoyafanya, fakhudhi Musa, chukua kiwembe, chukua kitu chenye ncha kali, fa'liqi sha'arati tahta lihiyatihi, nenda kakate zile nywele zilizo chini ya ndevu zake. Yule mwanamke baada ya kupewa ujumbe huu akapewa na fursa ya kutaka kuzuia tatizo. Mwanamke yule akaambiwa, chukua Musa kiwembe au kitu chenye ncha kali, kakate zile nywele zilizopo chini ya ndevu zake. Madha waqaa wa madha jara, ni kipi kilijiri na kipi kilitokea? Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma, Allahumma asli dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma inna na'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min adhabi yawmil qiyamah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.